Njiragezi Jackson, msanii huyu anaendeleza kipaji chake hiki cha uchoraji licha ya kubaguliwa kwake katika kijiji hiki ambamo watu wenye ulemavu wa ngozi hutizamwa na wengi kuwa wasiofaa. Kwake uchoraji wa picha zinazoambatana na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake kijijini kumekuwa ni muhimu kabisa. Bila udhamini wowote, Njiragezi amesema anaipenda kazi yake hii ambayo imemfanya kuwa mtu anayefaa sasa katika jamii, hata kufaulu kukizi kwa mahitaji ya familia yake.
Hii kazi kabisa inanisaidia sana, hata inanipa heshima, napata pesa, natumika vizuri, napata pesa, ila wengi walikuwa wakinidharau sana kuona mimi niko albinos, eti mimi siwezi kaweza kitu, ila ijapokuwa tayari mimi nishaweza kutengeneza hii ma everyday kabisa, familia kabisa naisaidia sana, hata nawasaidia kwa vitu vya nyumbani sana.
Sio kawaida kabisa kuwapata vijana wenye ulemavu wa ngozi wanaofanya shughuli kama hii kutokana na hofu ya kubaguliwa kwao katika jamii, haswa maeneo ya vijijini. Hata hivyo, kijana huyu mwenye umri wa miaka 20 ameishutumu pia serikali ya Kongo kwa kushindwa kulinda mazingira ya albino na kusahau kuvishughulikia vipaji vyao.
Serikali ya Kongo, neno moja ambayo naweza kaambia, wanatutupilia sana sisi maalbinosi, wanaona eti kwamba sisi maalbinosi hatuwezi kitu, ila ijapokuwa sisi ni watu kama hao, tunaweza kila kazi. Neno ambayo mimi nawaomba wazidi kutuona, wakuje wakiwa na hata wakiona albinosi akiwa pamoja nao, wakuwa wanampatia kazi ili naye akuwe anajisaidia.
Olivier Safari, kijana mwingine anayefanya kazi katika kibanda hiki pamoja na kijana huyu albino, hapa anatoa hisia zake.
Ni kazi nzuri sana. Hata kama watu wanasema malbinosi hawawezi kitu, lakini huu albinosi mmoja huu anajikaza, anatumika kazi hii kabisa, inafurahisha.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa mataifa hapa barani Afrika yaliyo na idadi kubwa ya watu walio na ulemavu wa ngozi, lakini wengi wao wamekuwa wakidhulumiwa huku wengine wakipoteza maisha kwa sababu za kishirikina, jambo linalowapelekea kusalia nyuma kimaendeleo.